Panga kubwa kupita mitaa ya Msimbazi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ipo kuwahusu wachezaji kadhaa wa kimataifa ambao inasemekana kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kitaenda kupiga panga kwao kwa kile ambacho kinadaiwa kwa sasa wanahitaji kuboresha kikosi chao kwa kiasi kikubwa, hivyo wanahitaji maingizo mapya ambayo yataenda kuwa msaada mkubwa katika kikosi chao. Mchezaji wa kwanza anayetajwa ni Saido Ntibazonkiza. Inatajwa kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wataenda kupewa mkono wa kwaheri na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini licha ya hivyo tulishaona ishara mbalimbali ambazo Saido Ntibazonkiza amekuwa akizionyesha hasa za kuondoka kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Awali aliweza kuposti Insta story yake na kuambia Chama pamoja na mwenzake kwamba watamisi sana. Ishara mbalimbali ameweza kuzionyesha, hivyo taarifa inahusu panga kubwa kuweza kumpitia Saido Ntibazonkiza kwa kile ambacho kinadai bado hana kiwango kikubwa zaidi ambacho kitaenda kuwasaidia wekundu wa Msimbazi Simba. Willy Essomba Onana, mmoja kati ya wachezaji ambao pia waliweza kusajiliwa lakini hajaonyesha bado kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba walikitarajia kutoka kwake. Hivyo taarifa inasema kwamba panga litaweza kumpitia Willy Essomba Onana. Pa Omar Jobe, mchezaji ambaye amesajiliwa dirisha dogo la usajili wakichukua nafasi, tunazungumzia akiwepo Jean Baleke ambaye aliondoka kipindi hicho. Na yeye pia inasemekana kuwa panga litenda kumpitia kwa kile ambacho pia kimeonekana hajakionyesha kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba walikitarajia kutoka kwake. Kiwango kimekuwa kipo chini zaidi kwa upande wa Pa Omar Jobe, na wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa hivi wanahitaji matokeo na sio mchezaji wa kumsubiri kwa muda mrefu. Mchezaji mwingine anayetajwa ni Luis Jose Miquissone, anatajwa pia kupewa mkono wa kwaheri na wekundu wa Msimbazi Simba. Toka amerejea Luis Jose Miquissone hajaonyesha kiwango kila ambacho mashabiki, wadau au uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba walikitarajia kukiona kutoka kwake. Mambo yamekuwa tofauti kwake kwa kukaa muda mrefu bila kucheza akiwa nje ya uwanja, imemfanya kiwango chake kiweze kushuka kwa kiasi kikubwa sana. Babakari Sali ni mchezaji pia ambaye anatajwa kuweza kuondoka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho pia hajaonyesha. Huyu pia alisajiliwa kunako dirisha dogo la usajili, lakini bado hakuna kitu ambacho amekionyesha kikubwa cha kuwafanya wekundu wa Msimbazi Simba waendelee kubaki naye katika kikosi. Mchezaji pia anahitajwa kupitia na panga, tunafahamu taarifa yake imekuwa kubwa zaidi ni Clatous Chota Chama, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa yes, walimpa machaguo ambayo inaonekana kwa kiasi kikubwa Clatous Chota Chama ana asilimia kubwa ya kuweza kuondoka kunako viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni wakati wa kuboresha vikosi kuelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo panga kuweza kuwapitia wachezaji wengi ambao watakuwa hawana au wanaonekana hawana umuhimu zaidi kunako kikosi au bado hawajadeliver kile kitu ambacho timu zao ziliweza kukusudia kwamba watakishuhudia, lakini mambo yamekuwa tofauti. Hao ni wachezaji sita ambao nimekusogezea leo, taarifa ambayo inasema panga kubwa litawapitia pale mitaa ya Msimbazi. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.